Unaendelea, lakini uchunguzi wa awali umetupa mwelekeo wa kuona kwamba unatokana na makosa ya kibinadamu, ama kwa lugha nyepesi ni uzembe. Nikitilia nguvu kweli huo, nijue hizo ajali mbili ambazo nimezitolea mfano, ile ajali ya Korogwe na hii ajali ya Kongwa, zote mbili zimesababishwa na uzembe ambao umetokana na madereva wa magari hayo kutaka kupita magari yaliyoko mbele yao bila kufuata sheria, bila kuwa waangalifu, lakini na kuendesha gari kwa mwendo kasi kinyume na sheria. Kuliangalia kwa kiwango cha hali ya juu. Kwa maana hiyo, tutaanza kufanya uhakiki mara moja wa shule zote zinazotoa taaluma ya udereva nchini. Lakini la pili, tutafanya uhakiki katika dawati letu la leseni Jeshi la Polisi ili kujiridhisha juu ya uweledi na uadilifu wa askari waliopewa dhamana kwenye dawati hilo la leseni. Tutakapobaini mapungufu yote, tutachukua hatua kali za kinidhamu. Hali kadhalika tutafanya mawasiliano na waziri mwenzangu wa fedha ili na yeye afanye hivyo hivyo kwa upande wa TRA. Lakini jambo jingine ambalo ni la muhimu zaidi na hatua zimeshaanza kuchukuliwa za kuhakikisha mfumo wa utoaji leseni unasomana, kwamba sasa mtu ambaye anapewa leseni kutoka TRA, leseni ambayo anapewa ni ile leseni ambayo imethibitishwa na jeshi la polisi na kwamba ndio anastahiki kulingana na taaluma yake aliyojifundishia kwenye chuo.
Ndugu wananchi, hebu tusaidiane. Tusaidiane. Kama kuna mtu yoyote ana taarifa, tusaidiane. Lakini sisi huku ndani tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuweza kuona kwamba tunadhibiti, lakini tunaadhibu pasipo huruma kwa yeyote ambaye anapokea rushwa, anaomba na hata kuweza kusababisha madhara makubwa namna hii. Kwa hiyo kwa upande wenu waandishi, tusaidie kupokea taarifa sahihi za matukio au matendo haya ambayo yanafanyika mabarabarani, yanafanyika baina ya watu wawili ama watatu, na hivyo kwa upande mkubwa yanaendelea kuchafua taswira ya jeshi la polisi, lakini anachafua taswira pia ya serikali.
Iko kijiji cha Silwa, kata ya Pandambili, wilayani Kongwa, mkoani Dodoma, ilitokea ajali iliyosababisha watu 12 kufariki dunia na wengine 64 kujeruhiwa kwenye ajali iliyohusisha basi la kampuni ya Fresta lililogongana uso kwa uso na lori la mizigo. Alfred Blahya, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.